Mama yako hujamuongelea, yupo?
Hapana, alifariki 2017.
Ah, pole.
Asante.
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni?
Aliumwa na nini?
Alikuwa anaumwa kifua kikuu.
Pole sana.
Alafu kumbe ilikuwa nahisi amechelewa kupata matibabu, alikuwa hajui.
Mm.
Yes.
You miss her, right?
Naam.
Una miss.
Sana. Yaani mimi moja ya watu ambao nilikuwa napenda kwenye maisha yangu ni familia tu.
Mm.
Basi. Hamna kingine.
Okay. Pole.
Asante sana.
Kupotelewa au kuondokewa na mama ni the pain is endless. Maumivu yasioisha.
Ya, kabisa.
Mm. Pole sana.
Kuna muda kama sasa hivi sasa ambapo unaona maisha kidogo sio magumu sana, unatamani labda naye angekuwepo ingekuwa iko vizuri.
Pole. Mara ya mwisho kumkumbuka mpaka ukalia ilikuwa lini? Kumkumbuka mpaka ukalia.
Nahisi ni mwezi wa ngapi hapo kwenye msiba wa bibi yangu tena.
Mm.
Sasa wale ndo wamenilea mimi. Mimi sijalelewa sana na mama na baba. Nimelelewa sana na bibi yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa, yani mimi bibi na mama, yani nilikuwa nawapenda sana. Tena nahisi nilizidisha upendo sana kwa bibi yangu. Yani nilikuwa nampenda bibi yangu kuliko mtu yeyote.
Mm.
Sasa alipokuwepo yule kidogo ilikuwa kwamba afadhali huyu anakula haya matunda na huyo na wadogo zangu ambao tumeishi nao.
Mm.
Kwa hiyo nahisi baada ya msiba wa bibi ndio ilikuwa hata kipindi bibi anaumwa nilipokuwa naenda Kyela, kwa sababu watu wa kumuuguza pale walikuwa ni wachache, kwa sababu yeye alikuwa yuko karibu na mama, hakuwa mbali. Kwa nikimkuta vile labda kama anateseka yuko mwenyewe ndio ilikuwa inaniumiza sana.
Pole.
Asante.
Mi nimelelewa na bibi yangu pia. Na nilikuwa nampenda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo naelewa situation kama hizo. Lakini maisha yalivyo, tunapotanguliwa mbele za haki na watu ambao tunawapenda, mara nyingi tunashauriwa kuwaombea wapumzike kwa amani.
Na ni kweli.
Nampa pole mzazi wako na wadogo zako na wewe mwenyewe pia kwa msiba.
Asante.
Nimeona umevaa saa hapo. Yale maswali, umevaa kiasi gani, unalipa kodi kiasi gani, mimi ndo nilianzisha kwenye kipindi.
Hizi ndo wakaiga hizi wengine huko.
Wengine wote wakaiga.
Sawa.
Naomba nikuulize hiyo saa shilingi ngapi?
Ni 75,000.
Hiyo saa mbona nzuri?
Mimi mwenyewe nashangaa. Sema sasa aliniuzia mimi ni sehemu, kuna sehemu ni ambassador.
Mm.
Ya, wanauza si kwa Kiingereza inaitwaje jina lao hii saa, eleni nini, accessories.
Watches and accessories.
Ya, sasa yeye hizi wanaita ambayo inakuwa ni jumla.
Mm.
Sasa sijajua bei yake kamili ni shilingi ngapi.
Okay. Maana mi yangu uliovaa dola 1,500.
Dola
1,500.
ambao kiconvert kibongo bongo.
Ni milioni 3 na kama laki almost 6 hivi.
Okay, kumbe ni iPhone imekaa hapo.
Yes.
Au kiwanja maeneo.
Embu weka yako hivi. Mbona sasa zinafanana?
Sasa
Huwezi kutofautisha. Si umeona?
au
Au wameamua tu kukupa.
kuni bless. Sema mimi ni ambassador wa hilo duka.
Mm. Ndio maana.
Yeah.
It doesn't look like hiyo ni 75,000, hapana.
Sawa. Sasa kuanzia leo nikichukua nyingine itabidi hiyo nidanganye sasa.
Mm. Yeah. Kwa sababu saa ambayo iko very cheap ni nyepesi.
Hii ni nzito.
Eh. Hiyo nzito kweli. Dola 1,500, dola 75,000. Yeah. Una plani ya kwenda nje ya nchi?
Yeah. Mimi ndoto yangu kubwa, yani hata kabla sijafa namuomba Mungu nije nifike jiji la Liverpool.
Mm. Liverpool.
Yeah, yani hiyo ndo ndoto yangu kubwa kwamba nikienda huko kama sasa hata nikirudi huku Bongo kama nitakufa sawa.
Mm. Mm.
Yani uone ni hatua gani natamani kufika ile eneo.
Mm.
Kwamba nikienda Liverpool nikapaona, nikashuhudia hata mechi moja, nikazunguka ile Merseyside, nikarudi huku.
Mm.
Basi mimi sina hiyo dream za kwenda sijui Marekani, sijui Dubai. Nataka nianzie Liverpool, Uingereza.
Mm. Liverpool, Uingereza. Kwa hiyo ni shabiki wa timu ya Liverpool.
Ya Liverpool tokea zamani sana.
Mm.
Yaani kwa ndo maana natamani sana kwenda kwenye hilo jiji.
Ni mchezaji gani wa Liverpool unayemkubali sana?
Kwa sasa hivi au timu nzima?
Yaani hata kwa sasa hivi.
Mimi ambaye nilikuwa namkubali ni Steven Gerrard na jamaa mmoja anaitwa Thiago Alcantara.
Mm. Okay, Thiago Alcantara. Na unavyoona sasa kwa haraka haraka, Liverpool ukiwa una bet, huwa una bet moyo ukiwa umekunjuka kwamba utashinda au kidogo kwa sasa hivi moyo unadunda dunda?
Mimi sibetiagi Liverpool.
Kwa nini?
Naogopa tu hayo maumivu yake. Nikiibetia basi namuua.
Mm.
Naipa ile timu ambayo nacheza nayo ishinde.
Mm.
Ili ikifungwa nipate hata hela iniridhishe kidogo.
Mm.
Tukishinda basi hela imeenda, lakini Liverpool imeshinda.
Ni kiasi gani uliwahi kubet ukaliwa ambacho mpaka kukumbuka sema du jamani.
Okay. Mi ni mgeni kwenye kubeti, kwa hiyo 50,000 mi nimepanga kwamba nabeti kuanzia 10,000 hadi 50,000.
Mm.
Hapo mwisho. Sometime mwisho, sometime naendaga mara moja moja 70 au laki, lakini hapa nacheza hapa.
Mm.
Mi siwezi kubeti chini ya 10,000, eti nibeti 5,000, 2,000, timu 14 nipate 170,000.
Mm. Mm.
Hiyo siwezi. Kwa hiyo naanzia 10,000 hadi 50,000.
Kweli? Mm.
Nikiona kuna uwezekano 70 niki.
Imeisha. Okay.
Lavidavi.